Nashukuru sana. Mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nakumbuka mwezi wa pili, mwezi huu wa pili tarehe za 10 na kitu, nafikiri pia nilizungumza vyombo vya habari nikatoa unabii juu ya mambo ambayo yatanikuta. Nilizungumza namba moja, huu mwaka 2024 ni mwaka wangu wa kuinuka, lakini pia mwaka huu nitakwenda jela mara tatu au nitakaa mahabusu mara tatu, hiyo ni polisi au gerezani. Na unabii namba moja tena imeshatimia. Ni kweli kuna kesi ambayo ilijitokeza pale kwetu. Kuna mtu mmoja anaitwa Flora Mwasha, kama jinsi ambavyo yeye alivyoamua kuongea vyombo vya habari akasambaza zile habari kwa namna yake alivyosambaza, lakini kweli ni kwamba ni kweli tuna mgogoro wa ardhi pale kwetu Mbezi Mwisho. Huyo dada ni tapeli kabisa, alitapeli viwanja na akajipatia hati kwa njia ya udanganyifu. Alitafuta watu wake wa pembeni kule, madalali, akachukua ile hati, ile fomu ya umilikishwaji wa ardhi, akaenda kusajili, akachukua yani wakazi wa eneo lote ile, yani watu wote pale. Huyu Flora ni tapeli, ni tapeli kabisa, yani ametapeli kabisa vile viwanja. Lakini namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Ubungo pamoja na mkurugenzi pamoja na kamishna wa ardhi. Leo tarehe 27 ya mwezi wa pili 2020 na ngapi na nne, huyu dada ndio chanzo. Baada ya kufanya mipango yake yote, ikabidi atumie sasa afungue kesi ya jinai kwamba nimemtishia na kadhalika. Alifungua kesi ya jinai. Hizo kesi za jinai zilizofungua, moja ya kesi ndio ikapelekea mimi kwenda wapi? Kwenda mahakamani na hatimaye kwenda Segerea. Mambo mengi yamejitokeza Segerea, mengi nimeyaona mahakamani, lakini siko hapa kuzungumzia muhimili wa mahakama au kuzungumza mambo yasiyopaswa. Jambo la msingi tu nataka nizipongeze mahakama zetu kwa sababu nimeona utendaji wa mahakama umebadilika sana. Ikiwa maabusu ya mahakama, nimemuona yule hakimu mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Kinondoni akishuka maabusu ya mahakama kila dakika kutaka kujua kama imedhaminiwa ama la, na kama hajadhaminiwa sababu ni nini. Mpaka anasema kama mjadhaminiwa, kama hapo ndugu zenu hapa, waambieni waje ghorofa pili, waniambie kwa nini hujapewa dhamana. Kusema kweli, nampongeza sana huyu hakimu mfawizi anaitwa si Dimeno, anaitwa Dimeno, si Dinani, si Dimeno, sijamkaibu jina lake. Kusema kweli, mimi sina mambo mabaya ya kuzungumza kwa ajili ya mahakama, ila nina mambo ya kupongeza watendaji wa mahakama. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi, ijapokuwa nilikuwa nimetimiza vigezo vyote vya dhamana, lakini nikaenda mahakama, lakini bado nikaenda Segerea. Sijajua ni kwa nini nikaenda Segerea, ikiwa nifanyaje nitimiza vigezo vyote vya dhamana, lakini nimefutiwa sana na utendaji wa baadhi ya mahakimu, hasa huyu mheshimiwa Sidi Meno, sina jina lake huyo hakimu mfawizi. Kwa kweli mimi nimemfurahia sana. Alikuwa akishuka kuja mahabusu, anauliza una kesi gani? Una mheshimiwa nani? Nini tatizo lako? Kwa nini hujadhaminiwa mpaka leo? Unajua ndugu yako wako wapi? Wako pale. Sasa waambie ndugu zako wasipopata dhamana waje wapi? Ofisini kwangu wanione, alafu tushuke pamoja mpaka kwa hakimu anayeshughulikia nini, anayeshughulikia kesi yako. Yaani nimeona utendaji ni umebadilika sana. Lakini pia niko hapa nimpongeze sana Askofu Mwamakula. Askofu Mwamakula ni askofu wa kanisa la Emmaus. Kusema kweli nimebarikiwa sana alivyoziona hizi habari, amekuwa mstari wa mbele kuizungumzia hizi habari kwenye akaunti zake za Facebook, Instagram, Twitter. Namshukuru sana, namshukuru sana, namshukuru sana na ninampongeza sana. Huu ndio moyo. Unapoona mtumishi mwenzio ana tatizo, basi mkimbilie, utake kujua tatizo ni nini. Kwa mimi namshukuru sana mheshimiwa askofu wangu, baba yangu Amadeus Mwamakula.
Emmaus Bandekile. Emmaus Bandekile Mwamakula.
Emmaus Bandekile Mwamakula, Emmaus Bandekile Mwamakula amekuwa ni baraka sana, nimebarikiwa sana. Huyu ndio mtumishi wa Mungu. Nimesoma posti yake, komenti zake, wengine akimtukana, akimkashifu, lakini yeye anawaambia hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu. Jamani, mimi ni mchungaji wa kanisa la National Christian. Mimi ni mchungaji kiongozi wa kanisa la National Christian Assembly. Ndugu zangu, yani unajua mimi na furaha kubwa sana wanahabari. Huyu mama baada ya kuona nimeenda jela, nimeenda gerezani, ndio akaanza kusambaza hizo habari kwenye mitandao, katafuta baadhi ya waandishi wa habari wake anaojua yeye mwenyewe, akawapa hizo information, mtu wa Mashimo kwa gerezani, kwa gerezani, gerezani, huyu Flora. Akiwa na maana kwamba ya kunikashfu au nidhalilike niaibike. Lakini sema kwamba mimi siwezi kuaibika. Mwezi wewe siwezi kuzungumza mabaya juu ya mahakama. Naheshimu sana na umuhimu wa mahakama. Siwezi zungumza baya, kama kuna baya lolote ambalo lilinitokea basi nitafuata taratibu za kiongozi. Maana mahakama na nini? Ina uongozi. Mahakama ina viongozi wake. Yuko jaji na pia yuko mwanasheria mkuu wa serikali, na yuko hakimu mfawidhi, yuko mchaji wa mahakama, kuna mambo mengi. Kwa hiyo siwezi nikatumia vyombo vya habari ili kuzungumza mabaya kwa habari ya mahakama, kwa sababu nimeheshimu sana muhimili wa mahakama, sababu hakuna sio kuona sheria yote ambayo sheria yote ambayo zinazozungumza mahakama inayoruhusu kama kuna mambo sofa wafanye. Hapana. Kwa mimi niko hapa namba moja kushukuru sana muhimili wa mahakama kwa mambo ambayo nimejifunza pale mahakamani. Yaani huyu jamaa, yani nampongeza sana, yani huyu nani huyu mpenzi wa mahakama, yani ile care kwa wafungwa, kwa mahabusu aende shuka pale anauliza, jamani hamjambo, mahabusu jambo baba, shikamoo, marhaba, jamani vipi, mna kesi gani? Mimi kesi fulani. Kesi yangu sio hapa karibu, sio tena hapa, na kesi moja inadhamika zaidi, inadhamika vile ule zamani iko wazi, wadhamini wako wako hapo baba, basi wadhamini wako akinyima dhamana, kama dhamana ikikosekana waje unione. Haya, tushikane kwa mtu anayeshikilia kesi. Yaani nimejifunza upendo. Yaani mahakama ya sasa hivi sio za miaka zamani.
Ulikaa mahabusu kwa siku ngapi mchungaji?
Mahabusu nilikuwa gereza la mahabusu, gereza kuu la mahabusu Segerea. Nilienda siku ya Jumanne, nikalala Jumanne na Jumatano nikalala, Alhamisi nikatolewa, nikarudi mahakamani kwa ajili ya dhamana. Kwa hiyo na Alhamisi ndio nilishinda mahakamani, mahabusu wa mahakama, mahabusu wa mahakama hapa Kinondoni.
Segerea.
Kwa hiyo nimekaa pale mpaka tena pale ambapo taratibu zile za zamani ambapo zilivyoweza kukamilika, nikawa nimedhaminiwa.
Unazungumziaje labda na mahabusu za magerezani huko ambazo ulikuwepo?
Kwa habari ya Segerea, kusema kweli mahabusu hazina watu. Mahabusu hazina nini? Hazina watu. Wamesifu sana mahabusu ya mahakama ya Tandika. Gereza la Segerea halina mahabusu yote kutoka Tandika. Si Chanika, si Tandika, si Chanika, halina. Lakini vile vile wafungwa wameendelea kuwa sehemu ya kujua vitu vingi nimevisikia sana mle. Wameendelea kuisifu mahakama ya Kinondoni, mahakama Kisutu na mahakama ya Mwanzo Kimara. Wameendelea kujisifu sana kwa namna ambavyo wanavyowasaidia watu kuwapa dhamana. Mahabusu wengi wanadhaminiwa. Umeelewa? Bila kuwa na nini na kusema kweli mahabusu hazina watu. Segerea kuna mahabusu. Mahabusu ni wachache sana. Lakini sasa imekuja mwisho, lakini mahabusu wengine ambao kuna watu ambao wamehukumiwa miezi miwili, mwezi mmoja, miezi sita, eti faini 200,000, 300,000, 100,000. Kwa hiyo nimejipanga nione namna ya kuwasaidia hawa mahabusu wengine ili kujaribu ili kuwalipia zile gharama zao zingine ambazo wanazotakiwa. Ninazo hela hapa ambazo natarajia niwe sehemu ya upendo. Nimejipanga sana. Nimejipanga. Nimesikia kuna kesi, kuna watu wamehukumiwa jela miezi 6, wamehukumiwa jela kwenda miezi 6, Wengine miezi miwili, wengine mwezi mmoja, au faini shilingi 100,000, 200,000, 300,000, wengine milioni 1, waliopigwa mwaka kadhalika, mwaka mmoja sina na something fulani hivi. Kwa mimi nimejipanga, mimi ni mchungaji ambaye ninajali matatizo ya watu wengine. Mungu anavyonibariki nami nafanyaje? Nami nawabariki. Kwa hiyo fedha hizi natarajia sasa nifuatilie, nikajue taratibu ya kuwalipia nini, kuwalipia zile fidia, zile nini, sasa nini, ile faini, ili waweze kutoka jela. Nimehubiri Injili ndani ya gereza la Segerea, watu 78 wamemwamini Yesu Kristo. Nikatabiria watu wangapi? Nimetabiria watu 16 kupata dhamana na kuachiwa huru. Nashukuru Mungu, Alhamisi waliachiwa huru maabusu ambao niliwatabiria wote, ila mmoja tu ndio alirudi gerezani, lakini 15 wote, sababu kule gerezani pia niwapa namba za simu, wote walidhaminiwa na wengine waliachiliwa huru. Namshukuru Mungu sana. Sasa waliobakia, nataka nikapeleke upendo huu, nipeleke upendo ili nikawalipia nini, niwalipie zile faini waweze kutoka wapi, waweze kutoka jela. Lakini pia kama kuna ni nimefunga sasa, kwa kama kuna mtu mwingine anaweza akawa pamoja na mimi, anaweza akabarikiwa kwa sambamba na mimi, ili kunishika mkono, kuniunga mkono, ili kuwapa upendo waliofungwa wenye hizi gharama ndogo ndogo, basi tuwasaidie ili waweze kudhaminiwa, pia waweze kulipia faini zao, watoke gerezani.
Iko ni kiasi gani cha pesa na unafikiri ni kiasi ambacho kinaweza kuanzia?
Mimi naanza na shilingi milioni 2, nimepata vizuri, ili nione mwenye 200,000 faini nitamlipia, 300,000 nitamlipia. Na ndio maana nilipotoka Segerea Jumamosi nikarudi Segerea, nikapeleka furaha kwa mahabusu na wafungwa. Nimewapa vitu, nimewapa sukari, nimewapa maji, nimewapa soda, nimewapa vitu mbalimbali, nimewapa mikate, mandazi, ili tu nisherehe upendo. Kwa muda mwingine mimi kwenda gerezani, Mungu alikusudia kwenda gerezani ili pia nikawe baraka. Ndio maana nilijitabiria kabla kwenda gerezani, na niliwaambia na nimeongea mambo ya habari kama sina kumbuka waandishi wa habari kwamba nitaenda gerezani mwaka huu, naweza nitaenda mara tatu au nitakaa mahabusu mara tatu, bado mara mbili.
Kwa hiyo bado mara mbili.
Sasa mara mbili, kama ni mahabusu wa polisi, kama ni mahabusu wa gerezani, nitakaa. Huu hapo ni unabii ambao Mungu alinijuza na nilitangaza 2024 ni mwaka wangu wa kubarikiwa.
Labda unabii huo una maana gani? Kwa nini umejitabiria kwenda gerezani? Kuna maana gani kwenye unabii huo?
Sasa Mungu ana kusudi yake, na Mungu alinionyesha nami nimetii na yaanza kutokea kama haya. Nimepata vizuri, lakini kubwa zaidi namshukuru tena Askofu Amanani
Emausi
Emausi
Bandekile.
Bandekile Mwamakula. Baba, Mungu akubariki sana kwa upendo wako. Nina mengi ya kuzungumza, lakini sio kwa vyombo vya habari. Mungu akubariki sana.
Sawa, kiujumla sasa, kwa sababu baada ya kutoka watu wengi wanataka kujua mustakabali wa kesi uko vipi.
Kesi yangu inarudi mahakamani tarehe 5 ya mwezi wa 3. Tarehe 5 mwezi wa 3 nitarudi mahakamani kwa ajili ya kesi kuendelea. Namshukuru, lakini pia labda tu niombe ombi kwa mawakili. Kama wako mawakili au mawakili wanaona kwamba wanastahili kusoma pamoja na mimi katika kesi hii kwa idadi yao wakaribie. Ni kesi ambayo ni ya kutengeneza. Mlalamikaji hii kesi katengeneza kwa sababu nimembana kila kona, sababu ni tapeli. Huyu Bi Flora Jonas ni tapeli. Bi Flora Jonas Mwasha ni tapeli. Halafu kwenye sehemu zingine ajitamsha ni Msukuma. Hakuna Mwasha ambaye ni Msukuma. Hakuna Mwasha ambaye ni Msukuma. Na Wasukuma hatuna mtu anaitwa Mwasha. Huyu ni tapeli kabisa, na ana cheni yake kubwa. Cheni kubwa sana. Anawaza na baadhi ya watu na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa wapo nyuma yake, tunawafahamu na wanao backup, wanaomsaidia. Na maafisa wengine wa majeshi, wa majeshi ambao pia wako sehemu yako pamoja na yeye kumsaidia ili kufanikisha matukio ya utapeli.
Na mimi nimeambia jambo la msingi, hii ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinahitaji kimejikita saizi kuwafuta machozi watu na kusimamia haki. Kwa hiyo nimeshambana, hana pa kutokea, hana pa kutokea. Na maana kama na nimeshangaa sana, nimeenda gerezani, alivyoona Tanzania nchi imekaa chini imetulia, akaamua sasa waandishi habari wake sasa na yeye ili kuzungumza habari zangu kwamba niko gerezani na kadhalika. Lengo lake mimi nichafuke, lengo lake nidhalilike. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kuchafuliwa wala kudhalilika. Nimepata tu na mambo mengi ya kuzungumza juu yake, lakini Mungu amsaidie sana. Ni tapeli, kaweka mahabusu watu, kuna kesi nyingi. Maana kesi ya kwanza nilipewa ya kuvunja nguzo arabini nalo. Kesi ya pili nikapewa ya kwamba nimegushi dokumenti yani zile power ambazo nazo mimi za watu wengine za wale wazee kwamba nimegushi. Nikapewa tena kesi zingine, lakini zote akabounce. Kwa bado nina imani na serikali yangu na imani na mahakama. So mahakama siku zote ndio inayotafasiri sheria. Ndio maana sina mambo mabaya kuzungumza juu ya mahakama. Mimi naipongeza mahakama sababu nimeona kwa macho yangu mfawidhi wa mahakama akiongea na mahabusu kwa namna kuwasaidia. Mmeshasaidiwa bado shida nini? Samana nini? Vigezo nini? Mmeshatimiza vigezo. Msipodhaminiwa ndugu zangu mimi jamani ofisini kwangu. Kusema kweli jamani, nimempenda sana mfawidhi wa mahakama Kinondoni, nimempenda sana. Yani yuko yani kofea sana. Yani ile utu. Yani lakini ana ile utu. Kwa hiyo ndugu zanguni zaidi, lakini pia nishukuru jeshi la polisi wilaya ya Kimara. Jeshi la polisi kanda maalum niwashukuru sana. Nimshukuru mkurugenzi wa makosa ya jinai, Mungu ambariki sana. Nishukuru ofisi ya IGP, Mungu ambariki sana. Lakini pia nimshukuru waziri wa mambo ya ndani pamoja na wasaidizi wake wote, wamenisaidia sehemu kubwa sana, sababu ya kesi zingine hazikuwa na mahakamani ambazo wananchi walikuwa complain, lakini mwisho wa siku zimeenda mahakamani. Pia nimshukuru RPC wa kanda maalum Jumanne Muliro, nimshukuru pia RPC wa Kinondoni Mtatiro, nimshukuru pia mkuu wa upelelezi Kinondoni, nimshukuru OCD mpya wilaya ya Kimara, mkuu wa upelelezi mpya wilaya ya Kimara. Na mimi niwaambie jambo la msingi, baada ya kubadilishwa OCD ya Kimara pamoja na mkuu wa upelelezi, niwaambieni hivi, sasa hivi mambo ya ajabu ajabu mtu asikia, alafu wamesimama kwenye haki, wamenyoka, hawataki kupindisha pindisha, hawataki mambo ya hovyo hovyo. Mungu awabariki sana. Sina mengi ya kuwaya kusema, ila Mungu awabariki sana.